Hatuwezi tukafanya kazi ya namna hii. Watu wazima waliokuwa kwenye gari ni 87, waliokaa ni 67, waliosimama ni 30. Ukiongeza na watoto sasa namba inazidi. Na hapa ni kutoka Arusha tu kuishia hapa, bado hatujaanza hayo mapoli kuelekea huko. Kuanzia bypass kuna abiria wengi tu. Kwa hiyo gari hii inawezekana inabeba zaidi ya abiria 100. Sasa hatuwezi tukaenda kwa staili hiyo. Kwa staili hiyo utamwacha kumwandikia faini? Nyewe wenyewe simekuwa mashuhuda. Gari ni ya kupangwa kama magunia, ilikuwa enzi za 1910 na 99 huko. Karne za 2000 tunataka kila abiria kae kwenye siti yake.
Abiria hapo watakuwa na kosa gani?
Abiria hana kosa, mwenye kosa ni dereva na kondakta. Na mmiliki kuamua kutoa gari ili hali anajua kwamba abiria wako wengi. Mmiliki atakiwa atoe magari mawili, fuata ni kumfungia. Tutawashauri mamlaka ya SUMATRA kwamba ameshazidi, hataki kutekeleza, tumeshamwandikia faini, tunampeleka mahakamani, bado yuko hivyo hivyo, basi tuwatake wamfungie, asifanye biashara.
Kwenye gari ni abiria 64. Hao wengine sasa ni tunakuwa kama tunafaa kuwasaidia kwa sababu kuna walimu, ni walimu.
Changamoto iliyopo kule chini ya usafiri. Tunateseka sana. Kule chini hakuna usafiri ambao ni conducive kwa sisi kwenda kufanya kazi kule. Hawa ni kama wanatupa tu msaada kwamba
msaada unakwenda bure.
Japokuwa nalipa, lakini kama vile wangeamua kwamba wachukue level 6, maana yake sisi kule tusingekwenda kazini.
Kosa la kondakta ikitoka pale stendi tunaonyeshwa kwamba ina abiria 64, lakini wakifika huko njiani wanapakia na wanaenda kubaliana na polisi, wanatoa posho, wanaendelea. Kama polisi wanafanya kazi yao na wamekamata, mimi nimefurahi.